Kwenu unaitwa Kevin, mjini unaitwa Mike. Sawa, nikaribishe. Ngoja nijikaribishe. Ah, chagua tuongelee hapa mbele ya rafiki yako ama tuondoke pembeni. Chagua kitu kimoja.
Bosi, kuongelea hapa haiwezekani. Bora tutoke pembeni tukaongee kuliko huyo jamaa akasikia mambo yangu ya mjini.
Haya, unaweza kuongoza.
Tuondoke pembeni.
Yaani huko nilipotoka. Nimetoka nyumbani nimesema ngoja nikamwone Asma. Sasa alijifungua bahati mbaya nimpe pole. Kufika pale napiga piga stori ghafla mume wake huyo kantimua na kwambia nimetoka huko mbio mbio mpaka hapa. Naona elekea wapi?
Mimi nilikuwa naelekea huko huko kumpa pole shoga yangu. Haya amekutimua mimi hata kunitimua. Shoga yangu naomba tuondoke.
Vipi, mbona uko peke yako?
Niko peke yangu kwa sababu wenyeji nyie ndo hampo.
Kwani Kevi hayupo?
Ametoka.
Vipi na ulikotoka ulifanikiwa?
Sijafanikiwa.
Sawa. Shukuru.
Usijali kuhusu chakula. Japo sijala.
Sawa, basi ngoja mimi nikaandae chakula.
Mike, unaweza ukaniambia nini kifo cha Mr. Lorenzo? Pesa zilizokuwa kwenye begi zimekwenda wapi? Na kwa nini umevunja mkataba?
Vyote hivyo unavyoniambia, mimi bado sijakuelewa wala sijui wapi vilipoelekea.
Mike, usitake uone rangi yangu ya pili. Mimi huwa ni mshenzi sana. You are still a young, yani wewe ni mtoto sana kwangu. Kumbuka mimi ndio nilokufundisha hii kazi. Leo unaniambia maneno ambayo sielewi. Nataka kujua kwa nini umetoroka na ulisaini mkataba ukiwa na akili zako timamu. Sikukulazimisha. Kumbuka siku nimekuokota stendi. You are just a street dog. Unakumbuka hiko kitu? Naomba uniambie haraka nani amemuua Lorenzo?
Bosi, kuhusu kifo cha Mr. Lorenzo mimi sikijui hata kimoja, yaani sijaelewa hata alipokufa kufa. Mimi ile siku nilipewa tu kinywaji, wine, nimpelekee aende akatumie, ndipo alipotumia na shangaa moja kwa moja amelala, na kuna kundi la watu liliingia ghafla, ila mimi nilifanikiwa kukurupuka ni kukimbia.
Na sijajua kilichoendelea nyuma nini.
Unaweza kuniambia kati ya hao watu walioingia ni yupi ambaye umemkariri sura yake?
Siwezi nikakumbuka bosi wangu, kwa sababu nilikopo na mimi nipo katika purukushani ya kujiokoa mimi mwenyewe, kwa sababu sikujua wale watu wana dhamira gani na mimi. Lazima nikimbie ili niokoe nafsi yangu. Na mimi kuvunja mkataba, nimeshindwa mkataba wenu mgumu sana. Hapo mwanzoni nilikuwa nimetoka kijijini, sijaelewa kuhusu ile mikataba inahusiana na mimi. Ila baada ya kujua, nimeamua bwana nijikatae zangu, nirudi kijijini niendelee na maisha yangu ya kijijini. Si uniache, unifuatilia fuatilia nini?
Mike, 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 ingekuwa vitu ni rahisi hivyo, hata mimi nisingekufuata. Hapa kuna mambo mawili. Utoke ukiwa mzima ama maiti yako niondoke nayo. Utachagua moja. Na pia all over hii sehemu yenu yote ipo chini yangu kuanzia sasa, kama ulikuwa hujui. Na ninajua unaogopa sana siri yako ikifika kwa babako kwamba wewe ni unafanya mapenzi ya jinsia moja. And by the way, ushahidi wako wote maskini ya Mungu. Emtazama ulivyokuwa unamlilia mvulana mwenzio.
Huko unapoelekea bosi utaharibu.
Naomba uniambie pesa na kifo cha Lorenzo, na kesho asubuhi unaondoka na mimi mjini.
Hapana bosi, mimi kwenda mjini tena siwezi. Na kuhusu hivyo vitu vya rekodi, sasa umerekodi kwa sababu gani? Na kwa nini mpaka uje navyo huku utaki kuonyesha wazazi wangu? Mkataba usemi hivyo kurekodiana wala kuonyeshana kwa wazazi.
Ulisahau kwamba ule mkataba hukuusoma. Kopi ya mkataba wako ipo kwenye simu yangu. Kuna kipengele kwamba imesema ukikeuka masharti ya mkataba nina nguvu ya kufanya chochote chochote. Sijui unanielewa. Kama wewe unafikiria unaweza kubishana, basi fine. Kama umekamilika, nyanyua miguu yako na uende kwenu. Then tutakutana kesho asubuhi, video zako akiwa nazo babako na mkataba halisi ambao ulisaini na wakili zako timamu. Kuna mtu alikushika? Okay fine, unasema umeshindwa. Hivi nikuulize, unakumbuka kwamba first time wewe mwenyewe ndio ulimlilia mwanaume ukalala naye? Nilikushika? Mike, usinijaribu. Nimetumia pesa nyingi sana kukufanya ufike hapo ulipo. Still umeiba milioni 42. Umemuua Mr. Lorenzo. Yaani utapick kitu kimoja, uishie gerezani, uondoke na mimi ama ufe. Maana kati ya hivi kuna kimoja hapo nitakifanya haraka. Na sitaki kujibiwa na mbwa kama wewe. Sitaki. Nilichosema ni sheria na sio ombi. Nimemaliza. Unaweza kwenda. Toka!
Una matatizo gani? Ah, nini? Hauoni kwamba mtu amelala afu unaniamsha?
Mume wangu, kumbuka huu ni mwezi wa pili. Mimi nimekumisi, yani nimemisi penzi lako.
Ona kisikiaje harufu ya chumba? Au unapasikiaje hapa ndani? Yaani unaweza kumisi penzi langu wakati tupo dampo. Harufu unayoisikia hapa ndani ni kama ni limepita gari la taka au kuna chemba ya choo ambayo imeziba. Si unanielewa? Yaani nikinusa hapa ndani nahisi kwamba baada ya muda kidogo tunaweza kuanza kupishana na mende huko. Yaani wewe umenitia hasara baada ya kupata ujauzito, tumeenda hospitali, umekula mtoto. Ushakuwa chinja chinja. Narudishia robota za nguo nyumbani. Bado tumekuja hapo unanitia hasara. Kibakuli cha asali umekitia mchanga. Hakuna faida yoyote na kuona nayo hapa ndani. Sijui unanielewa vizuri? Yaani chumba kizima kinanuka upumbavu, tafikiri choo cha stendi kilichosauliwa na jiji. Sasa usichokijua, mimi nilikuwa nimelala nimepunguza stress zangu kutokana na matatizo uliyosababishia tangu nakutana na wewe. Alafu wewe unanipapasa, unaniamsha, unaniambia umemisi penzi. Mapenzi yapi yani? Si bora unaenda hata kwa wale 3,000 pale unapewa 3,000, unahudumiwa pale fresh bwele, ni mtoto msafi na ukitoka fresh karibu tena. Lakini sio wewe. Yaani wewe sioni faida yako hapa ndani. Na usichokijua, kesho asubuhi unabeba vitakataka vyako hivi hapa. Kwanza mabegi sio mengi hapa, unabeba mwenyewe. Na kama huwezi kurudi kwa babako, mimi nitakupa escort kama polisi. Uende kule ukapapase migomba, kuna minazi, utaipapasa vizuri. Si umenielewa? Sasa sikiliza. Hapa sasa hivi narudi kulala. Jibusti na kuwa just, hautaamini. Utaenda kwa babako na plasta.
Penzi linauma, mimi nimepata ajali. Umeondoka umenikimbia na kuwaga bai.
Purchase your tracks today.
Mti wa matunda umepigwa mawe, mwishowe sandakalawe. Ya nini nijisumbue wakati penzi kopa na mshale. Mti wa matunda umepigwa mawe.
Hey, bora umefika. Sikia, acha uoga, nimekuitia issue nyingine. Unajua nimegairisha safari. Si nikwambia leo tunaondoka. Hatuondoki nazo jipya. Yaani hapa mie mpya kabisa. Yule mkaka ambaye uko naye kwenu, nampataje? Maana ninamtaka.
Kuhusu huyo mkaka, yaani sitaki ukaribiane naye wala umsogelee. Never.
Ya nini nijisumbue wakati penzi maumivu, umeondoka umeniacha na maumivu, maumivu, mwili homa na uma maumivu, maumivu, yeah. Maumivu, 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 nauma maumivu.
Purchase your tracks today.
Masuboi we meneja Lizo Mantos Kibo Kibo Amos Chazi Kadikiwa